Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shukru daiman muqaddamun ila Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati al-islami wa ala ni'mati siha. Shukurani zote anapatiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu na kwa neema ya afya. Na kwa maana hiyo leo insha Allah tumeakhirisha klasi za leo kwa ajili ya mujtama, kwa ajili ya society, hasatan al-ummahat, sana sana kina mama na wale ambao kwamba ni wasichana ambao kwamba wamebaleghe. Kwa maana hiyo tumepata fursa insha Allah ya kumwalika Sheikh Uthman Njuguna kama sijakosea, Ibrahim Njuguna kama sijakosea, insha Allah atupatie yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemwafikia. Na insha Allah tutaomba radhi, maana leo kina mama wamechelewa, lakini namna vile wakati unaposonga kuenda na wao insha Allah watakuwa wanajiunga na sisi. Falyatafaddal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba rahma na amani na salamu zilizokamilika zimfikie mtume wetu, kipenzi chetu, kielelezo chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha kuwa nanyi, wengine ni mama zangu, wengine ni dada zangu, wengine wakiwa ni wadogo wangu, kukusanyika nanyi hapa katika kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ningeomba nyote sote tukiwa katika kikao hichi tuweke nia kwa kujibashiria alivyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pale watu watakapokuwa wamekusanyika wanakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, wanafundishana baina yao, huwa inawashukia utulivu kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anawafunika na rahma zake, malaika wanawafunika na mbawa zao, na Mwenyezi Mungu anawataja huko juu mbinguni katika viumbe bora zaidi. Na ningeomba pia vile vile tuweke nia katika nyoyo zetu na kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tutakuwa ni katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwahusu. Mtume sallam anaeleza kwamba kuna malaika ambao kwamba huwa wanapita katika mabarabara, na hawa malaika wakipata watu ambao kwamba wamekaa wanamtaja Allah katika vikao vinatajwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wanaitana kwa kusema halumu ila hajatikum, karibuni katika kile ambacho kwamba mlikuwa mnakitafuta. Kisha baadaye wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamueleza kuhusiana na kikao kama kile, wanamwambia ya Rabbi, tulipata watu ambao kwamba walikuwa wamekaa wanakutaja wewe, wanakuhimidi wewe na wanakumbushana kukuhusu wewe. Mwenyezi Mungu anawauliza ni nini wanataka hawa watu. Malaika wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba Allah anajua. Wanaambia Mwenyezi Mungu, hakika hawa watu wanataka janna yako. Allah anawauliza, na je, wameona janna yangu? Malaika wanamjibu, wanaambia la ya Rabbi, ma raauhu, ya Rabbi, hawa watu hawajaona janna yako. Malaika wanaulizwa na Allah, na je, hawa watu despite kwamba wamekaa wananitaja mimi, wanatarajia rahma zangu, wamekaa katika kumbushana kunihusu mimi. Je, wangeiona janna yangu? Malaika wanawaambia, wallahi kanu ashadda laka dhikran, wallahi ya Rabbi, wangekutaja zaidi na wangezidisha katika yale mambo walikuwa wanafanya katika vikao zao. Kisha Allah anawauliza hali ya kwamba anajua zaidi, na je, hawa watu ni nini ambao kwamba wanaogopa? Malaika wanajibu, wanamwambia Allah kwamba hawa watu wanaogopa moto wako. Allah anawauliza, na je, moto wangu wameuona? Malaika wanamjibu Allah kwamba wallahi Mola wetu hawajauona moto wako. Allah anawauliza, na je, wangekuwa wameona moto wangu? Mwenyezi Mungu malaika wanamjibu Allah, wanamwambia ya Rabbi, wangekuwa wameuona moto wako, hakika wangefanya bidii zaidi na wangeuogopa zaidi kwa sababu wameuona. Mwenyezi Mungu anawajibu hawa malaika kwa kuwaambia, mimi nawashuhudisha kwamba nimewasamehea, janna yangu ni halali kwao na moto wangu umekuwa haramu kwao. Hawa malaika wanamwambia Allah kwamba ya Rabbi, katika hichi kikao ambacho kwamba walikuwa wamekaa, kuna fulani ambaye kwamba alikuwa amekaa na wao, na yeye alikuwa hakutaji, na yeye alikuwa hajakusudia kile kikao, labda tu alipita, labda tu alisikia tu kuna kikao na yeye akakaa. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu, innahum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, hakika hao ni watu ambao kwamba yule ambaye kwamba amekaa pamoja na wao hawezi kuwa ni mbaya. Tutarajieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika hao watu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile tumekaa katika vikao ambazo kwamba tunamdhukuru yeye, tunamtaja yeye, atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba amejalia janna yake ni halali kwao. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba moto wake utakuwa ni haramu kwao. Na Allah atujalie ni katika wale ambao kwamba atawataja katika viumbe bora wakiwa min fawqi sab'i samawati. Ama baada ya utangulizi huo, baada ya kumshukuru Allah, pia ningependa kuwashukuru wale ambao kwamba wameorganize na wakanichagua kuwa ni katika wale ambao kwamba watahudhuria katika darsa hii ya leo. Kiwashukuru wote, kianza na mama yetu Ustadha Arafa, Mwenyezi Mungu amtakabalie katika kheri zake, amdumishe kwa wema na amuingize janna pamoja na wema. Na katika darsa yetu ya leo alikuwa amependa tuzungumzie ahwal za wanawake wa Kiislamu, ahwal ambao kwamba ni hali tofauti tofauti za wanawake wa Kiislamu. Na katika hii darsa Allah amejalia kwamba tawfiq ni kwamba tutatumia aya ambayo kwamba before ishuke, mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha alikuwa anasikia aya mingi zinashuka ndani ya Qur'an zinakuja kwa lafz ya kiume, inakuja kwamba ni kana kwamba inazungumzia wanaume zaidi. Kisha akamuuliza, ya Rasulallah, Qur'an tukisikia ikishuka inazungumzia wanaume zaidi, japokuwa ulama wanasema aya yote iliyozungumzia wanaume imewakusudia mpaka nani? Mpaka wanawake. Lakini akamwambia tunaona, na je, kuna aya specific itakuja iseme wanawake, yani wanawake peke yao, ikuje yani kwamba imewatoa, ndio imesema muslimun, tunajua ni wanaume, ikasema muslimat ambao kwamba ni wanawake na mfano wake. Kisha katika hadithi ya kwanza anasema siku moja akamsikia Mtume wa sallam msikitini anazungumza, akaenda kando ya nyumba yake akawa anasikiza mazungumzo ya msikitini akiwa yuko nyumbani. Anasema nikaweka sikio langu kwenye dirisha na nikamsikia Mtume wa sallam akisoma aya innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati mpaka mwisho wa aya. Na aya nyingine ni kwamba baadhi ya wanawake walitembea mojawapo wa nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ni kwamba wakawa wako na concern kwamba wangependa pia wao ipatikane aya ambayo kwamba inazungumzia wanawake kwamba ni wanawake, na ndo ikashuka hii aya innal muslimina wal muslimat mpaka mwisho wa aya. Ni aya ya Suratul Ahzab aya 35. Na katika darsa yetu ya leo kuzungumzia ahwal za wanawake, hali tofauti tofauti za wanawake, tutatumia hii aya, na ni aya ambayo kwamba masha Allah ilitaja wanaume kando na ikataja wanawake kando. Kwa kila sifa iliyopatia wanaume ilipatia wanawake.
Na hii ni miongoni mwa aya ambazo kwamba inaonyesha ndani ya Uislamu kuna kitu inaitwa al-adala. Kuna kitu ambacho kwamba inaitwa ni uadilifu, kwamba mwanamke akifanya kitu na mwanaume afanye kitu, mwanamke hatakosa kupata thawabu kwa sababu yeye ni mwanamke. Mwenyezi Mungu ameweka katika ajr na thawabu wako sawa, labda mmoja tu ashinde mwingine kutokana na uchamungu wake zaidi, kutokana na khushu yake zaidi, na kutokana na imani yake kwa Allah. Na ni aya ambayo kwamba ulama wanaonesha kwamba ndani ya dini ya Uislamu mwanamke hakuwa ni mwenye kuwekwa chini, bali mwanamke alinyanyuliwa. Ni miongoni mwa aya, lakini sisi ndani ya dini yetu tuna kubwa zaidi. Kuna a whole sura imeitwa Suratun Nisa, sura ya wanawake. Hali ya kwamba ukiangalia Qur'an mzima hakuna suratul rijal, hakuna sura ambayo kwamba ni sura ya wanaume peke yao, kuonesha mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua mpaka akamjalia kuna sura ndani ya Qur'an, anaweza sema hii ni sura ambayo kwamba imeitwa kwa jina la wanawake. Na hali ya kwamba wanawake wakati ikishuka Qur'an ni watu ambao kwamba baadhi ya Waarabu walikuwa wanawadharau, wanavyosema Jaafar ibn Abi Talib, wanawadharau watu ambao kwamba lau kama baada ya Allah si wao wao hawangepatikana. Na wanasema mwanamke ndo anazaa, wanasema ndo nusu ya mujtama, na ulama wakasema bali mwanamke ni mujtama mzima, kwa sababu tayari amebeba half the population, na population iliyobaki imetokana na mwanamke. Nani ambaye kwamba anaweza claim kwamba hajatokana na mwanamke? Nani alizaliwa bila mwanamke? Nani ambaye kwamba anaweza pata kizazi bila ya mwanamke na mfano wake? So hii ni aya ambayo kwamba ulama pia wanatumia kusema pindi wanawake wanaposikia huko nje wakisema kwamba mwanamke ndani ya dini ya Kiislamu amegandamizwa, labda haki zake amenyimwa, ulama wanasema wallahi ni uongo, kwa sababu wanawake wajaangalia aya kama hii imekuwa ni yenye kuwataja. Iliposema muslimin ilitosheleza ikuwe ni wanaume na wanawake, lakini kwa ile concern walivyosema Mwenyezi Mungu akajibu pamoja na kuwataja wanawake. Ulama wa lugha wanasema ikikuja lafdhi ya kiume imekusudia mwanaume na mwanamke, but ikija ya kike imekusudia mwanamke peke yake. So katika hii mwanamke alitajwa aliposema muslimin, na iliposemekana muslimat akatajwa mwanamke peke yake na mfano wake. Na hii ndo aya ambayo kwamba tutatumia inshallah kwa siku ya leo katika kuwataja wanawake. Ahwal ngapi tutataja? Tutataja wanawake Waislamu, tutataja waumini, tutataja wanyenyekevu, tutataja wakweli, tutataja wenye kusubiri, tutataja watiifu, tutataja wakweli, tutataja wenye kutoa sadaka, tutataja wenye kufunga, tutataja wenye kuhifadhi uchi zao na wenye kumtaja Allah. Kwa hivyo tutatumia hali ngapi? 10 katika siku ya leo inshallah, ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitaja ndani ya aya kama hii. Inshallah lau kama utazihifadhi zote 10 itakuwa ni vizuri. Na kwa vile mimi nimekulia ndani ya class, kawaida labda mwisho inshallah tutauliza swali. Yoyote ambaye kwamba ataweza kutaja hali hizi 10 za wanawake, inshallah nitamweka Sheikh na ustadha waweze kutoa zawadi inshallah. Narudia tena, kwa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja 10 groups. Ametaja 10 groups, wanaume na wanawake, but mimi nitafocus sehemu ambapo kwamba wanawake wamefanyaje? Wametajwa. Kila alipotajwa mwanaume kwa sifa hiyo, alitajwa mwanamke kwa sifa hiyo. Allah alitaja Waislamu, akataja waumini, akataja watiifu, akataja wakweli, akataja wenye kusubiri, akataja wanyenyekevu, akataja wenye kutoa sadaka, akataja wenye kufunga, akataja wenye kuhifadhi uchi zao, na akataja wenye kumtaja Allah kwa sana. 10 groups of people inshallah. Tutauliza labda wote 10, kisha labda baadaye naweza chagua moja niulize katika sharhi yetu tulisema aje kumhusu. Uliza mimi ni nani zaidi wa kujua nini bora zaidi ya yule ambaye kwamba alinipatia huyu mtoto, ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamuacha katika desert. Mama yetu Hajar anamuuliza, Allahu amaraka bihadha? Je, ni Allah alikuamrisha kufanya hivi? Unatuacha kwa desert, sehemu ambayo kwamba wadin ghairi dhi zar'in. Allah anasema hakuna hata mmea ambao kwamba unamea zaidi ile chakula yako nao kidogo, hakuna ingine zaidi ya hapo. Nabiullah Ibrahim anamwashiria kwa kumwambia naam, kumaanisha si kwamba mimi nimependa, lakini maadamu Allah ametaka ni kwamba mimi nitakanyagia nafsi yangu na matakwa ya nafsi yangu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Na hiyo ndio inamaanisha mtu kuwa Muislamu.
Pale mtu anapokuwa ameamua kuwa Muislamu, anashuhudia kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah, kumaanisha amri inatoka huko juu, na amri zozote zitakazotoka kutoka huku chini tutaziangalia, je, zimewafikiana na yule ambaye kwamba yuko huko juu? Kama zimekubaliana na anavyotaka Allah tutatekeleza. Kama zimepingana, tutawacha amri ya mpenzi, tutaacha amri ya yoyote ambaye kwamba tunamuona ni wa juu kwa kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Na hiyo ndo maana kweli ya Uislamu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ndo ulama wakasema kwa urefu, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha. Yeye ndo Mungu peke yake, sitaabudu mwingine, sitaomba mwingine kitu hali ya kwamba hiyo kitu anafaa ombo ya Allah. Hakuna siku iwe ni malaika. Ulama wanasema hata malaika siwezi muomba kitu ambao kwamba najua mimi nafaa nimuombe Allah. Na ukiangalia kisa cha Nabiullah Ibrahim alipokuwa anatupwa kwa moto, alipokuja Jibril, ulama wanaelezea, anasema alimuuliza nikusaidieje, akamwambia amma minka fala, kama ni kutoka kwako msaada mi sitaki, mi nataka msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa sababu kawaida hii shida niko ndani yake, binadamu hatatui, malaika hatatui. Wanasema wala nabiyun mursal, hata mtu hamuombi mtume, kwa sababu mtume ni binadamu. Allah amesema bashar, ni mtu ambaye kwamba ni binadamu. Hautawahi muona akisema ati mimi naomba Muhammad anifikishie maombi yangu, because yeye ni Muislamu, ni mtu ameamua kitu yote anastahiki Allah, hapatiwi mwingine. Nimejisalimisha chini ya amri ya Allah. Wanasema hata salihun, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamedai Uislamu, lakini utawapata kwa makaburi ya watu wema. Mtu ambaye kwamba alikuwa ni great grandfather, alikuwa ni mtu mwema, ako pale kaburini anaambiwa, unajua wewe ulikuwa mtu mwema, sasa hivi umefariki, uko karibu na Mungu, mimi naomba nifikishie maombi yangu kwa Mungu, maisha inaniendea vibaya. Huyu si mtu ambaye kwamba amekuwa Muislamu, kwa sababu dua ndani ya dini yetu inaombwa nani? Allah. Na binadamu anaombwa kitu ambao kwamba mimi najua kupitia Allah huyu mtu anaweza nipatia. Lakini maiti aliye kaburini, wahum an duaihim ghafilun, ni mtu ambaye kwamba ameghafilika na yale maombi ambayo kwamba mnafika na kuwaombea. Ni mtu anajua mimi leo nikipatwa na shida, mimi niko karibu na Allah, na Allah ananiambia wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah iko karibu na mimi kuliko mshipa wangu huu wa shingo. Allah ananisikia na nitalia kwake na Allah atanitekelezea. Na hiyo ndo imani ambayo kwamba inafaa kuwa katika Uislamu wa mtu. Na Uislamu wa mtu hufai kutingishika katika imani yake. Anajua mimi nilimwambia Allah yeye ni mmoja, sitawahi enda kwa mwingine. That is why watu wamejua maana ya kuwa Muislamu. Hautawahi waona makanisani wakiwa wanaombewa kwa jina ya binadamu ama mtume. Siku zote utawaona wao ndio wako na mashida yanawapata, lakini wajiulizaga kwani hawa watu hawana shida? Wao wanajua sisi ni watu tulijisalimisha kwa amri ya Allah. Allah aliniletea kitu akaona mimi maradhi inanifaa. Mimi ni nani niende kwa mganga kumwambia maradhi inifai? Nitarudi kwa huyu huyu Mola wangu nimwambie Rabbi, haya maradhi yamenipeleka mbio. Lakini mimi utawahi niona kwa waganga. Kwa sababu gani? Ndo maana ya kuwa Muislamu. Hautawahi niona mimi nimeenda kumshtaki mtu kwa mtu ambaye kwamba hawezi. Ni mtoto nimekosa, mimi nitaenda kwa yule anapatiana watoto, kwa sababu ni kazi yake. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Yeye ndo anapatiana watoto wa kiume, yeye ndo anapatiana watoto wa kike, ama saa zingine anakuchanganyia, ama saa zingine wayajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka kwamba hatapata mtoto. Na anasema kama Allah amenichagulia hivi, basi ndo maana ya mimi kuwa Muislamu. Na unaona Uislamu ime stand out kwa Nabiullah Ibrahim, mpaka waliomzunguka walibeba hii maana. Mama yetu Sara maisha yake marefu sana ameishi bila mtoto. Anafika mpaka sehemu asharidhia na vile Allah alimchagulia, kama Mola wangu akiwa juu ya mbingu saba. Aliona hii ndio kitu mzuri na mimi, mpaka anamwambia Nabiullah Ibrahim, chukua mjakazi, najua unatamani mtoto. Haukumsikia kwamba akilalamika kwamba mimi Mungu amenionea, Mungu amenifanya. La, kwa sababu gani? Anajua nahnu muslimun, sisi ni watu tumesubmit to Allah. Ya Rabbi, wewe ukipenda wacha ifanyike. Mwenyezi Mungu, kama wewe ndio umetaka wacha ifanyike. Mama zetu wa Gaza ndio wametuonesha maana ya Uislamu kiuhakika. Kuna mama ambaye kwamba alikuwa anasema, mimi nilikuwa nimejaliwa watoto 10, wote Mwenyezi Mungu amewachukua. Na anasema lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadh, ni cha Allah alichopatiana na ni chake alichokichukua. Mimi nimejipatiana kwa Allah, akiamua kunipatia 10 ni yeye alitaka, na akiamua kuchukua wote 10 ni nani alitaka? Ni Allah. Na mimi kama Muislamu siwezi question, kwa sababu mimi nimejiweka niko chini ya Allah. Baada niliposema la ilaha illallah, this is what I meant. Mwingine akasimama akasema walivyoua ni Mwenyezi Mungu alichukua alichopatiana, na Allah akitaka atapatiana tena.
Akasema mwanamke wa Gaza ni walada, ni mtu ambaye kwamba atapata watoto wengine na wengine na wengine kwa kupatiana amri ya Allah. Maana kweli ya Uislamu inaweza onekana kutokana kwa wanawake wa Kiislamu. That is why mtu atapatikana na matatizo ya hali ya juu, matatizo ambayo kwamba huwa yanavunja watu, yanafanya watu wanakuwa ni wenda wazimu. Unajiuliza, na huyu mtu survive aje na yale ambayo kwamba ameyapitia? Wallahi amesurvive kwa sababu amejua maana ya kuwa Muislamu ni kwamba Allah yeye ndio ananipanga na mimi niko chini yake, na mimi sina will zaidi ya ile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaka, na nikitaka kitu ibadilika katika maisha yangu sitaenda kumshtaki Allah kwa yule ambaye kwamba arahamu. Siwezi enda kumshtaki Allah kwa binadamu. Mimi nitasimama na nimwambie, ya Rabbi, mimi umenijalia qadar kadhaa na ninashukuru, na mimi ya Rabbi ningekuomba basi nifungulie maradhi yaniondokee, basi niongozee mtoto wangu, basi ya Rabbi nitengenezee nyumba yangu, niponye, nifanye kadhaa. Mimi nitaenda kwa yule yule ambaye kwamba chini yake iko amri yangu. Na hiyo ndo maana kweli ya kuwa Muislamu. Hiyo ni daraja ya kwanza, umemwamini Allah ukakubali uko chini ya Allah. Kuna daraja ya pili ambayo kwamba unapanda, na hizi zote tutakazozitaja bila ya kwanza zote zinakuwa ni bure. Daraja ya pili ni daraja gani? Tulisema wanawake Waislamu, sio? Tukasema next wanawake gani? Waumini. Barakallahu fikunna. Wanawake waumini. Wanawake waumini, Allah anasema walmu'minina walmu'minat, wanaume waumini, wanawake waumini. Inamaanisha nini kuwa muumini? Ulama wanasema ukisikia Uislamu na imani imetajwa ndani ya jumla moja, Uislamu inamaanisha matendo ya nje. Huyu Muislamu utamuona akiswali, utamuona akifunga, utamuona akitoa zaka, akijaliwa pesa utamuona ni mwenye kutoa zaka, akipata pia uwezo utamuona ameenda haji. Yale matendo yanaonekana. Lakini kitajwa iman ni matendo ambayo kwamba yako hapa ndani, matendo hayaonekani. Alikuja Jibril kwa Mtume swalla salam akamwambia, hebu nieleze kuhusu Uislamu. Akaanza na shahada mbili, akamwambia Uislamu ni ushuhudie kwamba uko chini ya Allah, kwamba ya Rabbi, mimi nashuhudia kuna Mungu isipokuwa wewe, anafaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na pia nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake. Then akasema usimamishe swala, utoe zaka, ufunge Ramadhan na uende haji. Uislamu wa nje unafahamika hivyo. Lakini daraja ya pili ni baada ya haya kufanyika, ni nini iko ndani ya moyo wa huyu mtu anaswali? Ni nini iko ndani ya moyo wa huyu mtu ambaye kwamba anafunga? Ni nini huyu mtu ambaye kwamba anatoa zaka na anaenda haji na tunamuona ametamka shahada mbili? Ni nini iko ndani ya moyo? Mtume wa sallam akajibu, iman antu'mina billah, ni umwamini Allah, ujue kwamba Allah yuko. Kama vile ulipokuwa Muislamu uliamini kwamba Mungu yuko na ni mmoja. Imani inaanzia hapo because iko hapa. Al-imanu ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-jawarih. Imani ni ile ambayo kwamba ilikaa ndani ya moyo na huku nje sasa, kutokana na ile kitu iko ndani ya moyo, huku nje ikaanza kufanya fanya. Mimi nitawauliza swali. Nyanyangu Allah mrahamu alikuwa na kawaida ya kutuambia nyumbani, anasema mimi huwa nasoma barua ndani ya bahasha. Unaweza ingia ndani ya nyumba akakwambia, wewe naona sehemu umetoka si sehemu mzuri. Alikuwa anajuaje? Na alikuwa hayuko hapo. Ama ndani ya nyumba anaingia msichana, then anakaa ndani ya ile nyumba msichana ambaye kwamba uhusiana na sisi, akiondoka anaambia mmoja wetu, anakuambia wewe nimekuona. Wewe nimekuona una maneno na huyu msichana. Amejuaje na hujamuongelesha yule msichana? Labda hujamwambia nyanya mimi nampenda huyu msichana. Alikuwa anajuaje? Kwa sababu anasema kilicho moyoni lazima itafanya nini? Yatadhihirika, sivyo? Wallahi, na ndio dini yetu. Mtu ambaye kwamba ndani ya moyo wake kuna iman, mkono hautakuwa na choice yoyote isipokuwa itadhihirisha. Miguu itakuwa haina choice isipokuwa itadhihirisha, sio? Kusimama saa hivi ndani ya swala ya tarawih, saa zingine 20 minutes, 30 minutes inalemea watu, sio? Lakini wapenzi wakisimama kichochoroni, wanaweza simama muda gani? Masaa na masaa na masaa, sio? Kwa sababu gani? Moyo ulipokuwa umeamua nitasimama, mguu ilikuwa haiwezi sema nimechoka. Hata baada ya kwenda nyumbani unasema haya na nimechoka. Lakini alipokuwa yuko pale, moyo ulichoka. Kuna mtu usingizi umsumbua, lakini kwa sababu ako kwa mpenzi na kwa simu na mpenzi, usingizi unapotea, sio? Macho ilisema ifungike ama ni nini? Moyo ilipoamua, basi mengine yalidhihiri. Imani ndani yetu iko hapa ndani, lakini inadhihiri kwa nje, inaonekana kwa nje. Kwa hivyo mtu kusema kwamba mimi niko na iman na haionekani kwa nje, Ni hali ya kwamba anadanganya. Hata baadhi ya wasomi wakasema ni kama mtu anasema mimi mdomo yangu ni safi na ako na miaka 3. Uliwaona wanawake wetu wakifanya vile, hali ya kwamba wanaume hata wakakubaliana hawawezi mforce mwanamke kuwa atatekeleza hayo, because saa zingine wako na saa zingine hawako, saa zingine wanaona na saa zingine wafanye nini? Hawaoni. Kwa hivyo mu'min alijulikana wakati gani? Wakati aliweza kutekeleza amri ya Allah, wakati behind closed doors hakuwahi kosa swala hata moja. Huu Uislamu ulidhihirishwa zaidi na iman, antu'mina billah, umwamini Allah, yeye ni mmoja, ni wa pekee, yeye ndo ako na uwezo juu yako, yeye ndo anaadhibu, yeye ndo anarahamu, yeye ndo anaweza kutoa ndani ya matatizo ambayo kwamba binadamu hawawezi kutoa. Iman ndo ilionekana. Mtu ako na matatizo muuliza, lakini wewe mbona hatujai kuona kwa waganga? Ile imani iko ndani ndo ilifanya miguu yake iwezi enda kwa waganga. Hata kama anaona posters zimebandikwa, hata waipiga hizo namba ziko hapo. Na wengi wao ni waongo, wanatibu mapenzi. Mimi nimekaa nikauliza, mapenzi utibiwaje ya ilahi? Ati mtu anatibu mapenzi, mtu anatibu kazi. La ilaha illallah. Allah tuongoze.
Amin.
So mu'minat ni mtu ambaye kwamba ameamini. Antu'mina billah, muamini Allah. Anasema wa malaikatihi, Allah kuna malaika. Hii imani ya malaika mtu unaijuaje kwa mtu kwamba huyu mtu anaamini malaika? Kwa sababu ni maneno ya moyo. Ni mtu ambaye kwamba akiamini kuna malaika, anaamini kuna malaika alishuka na wahi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi kitabu cha Allah, ukisikia mwanamke akisema ni kitabu maneno ya Allah, ni kumaanisha ameamini malaika, kwa sababu kitabu kilishushwa na malaika kutoka kwa Allah mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuamini Qur'an ni miongoni mwa imani yako kwa Allah na kwa malaika, hali ya kwamba pia itashikamana na kuamini mitume. Pia vile vile utajuaje mtu anaamini malaika? Ni mtu ambaye kwamba ako na hasira akasema wacha ninyamaze nisije nikazungumza jambo, kwa sababu ameambiwaje? Ameambiwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna jambo anatamka isipokuwa kuna malaika wanaandika. Kama ni kheri inaandikwa kwamba huyu ni kheri, na kama ni shari inaandikwa kwamba ni shari na atapata madhambi. Ni mtu ambaye kwamba anaamini kuna malaika wanabadilishana shift. Ikifika wakati wa alasiri wanaenda kwa Allah na matendo yako ya mchana mzima, na Allah anauliza mmeachaje waja wangu? Wanasema tumewaacha wakiswali. Huyu mwanamke salatul asr, hata iwe safarini ama wapi, hata waikosa, kwa sababu anajua anataka kitabu chake kipelekwe wakati wa alasiri. Malaika wanamwambia Allah, tumemwacha mja wako akiwa anaswali. Hii imani ya malaika inafanya mtu anaishi vyema duniani na anajiepusha na mambo ambayo kwamba yataletwa na adhabul qabr, because kaburini ameambiwa kuna malaika wawili, Munkar Nakir, na hawa malaika wawili ni malaika wa adhabu. Na amesikia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wa kaburini wanaadhibiwa kwa vitu viwili vikuu: kutojichunga na mikojo. Wale watu wawili ambao kwamba walikuwa wanaadhibiwa, kutojichunga na mikojo, na jambo lingine mtu kutembea na maneno. Anajua hii maneno nikiingia nao ndani ya hii nyumba, mwenye hii nyumba atachukia mtu leo, mwenye hii nyumba atakasirika, mwenye hii nyumba atasikia vibaya, atasononeka. Mtu ambaye kwamba anakumbuka hii ni kitu unaweza enda kuadhibiwa nao kaburini, ni mtu ambaye kwamba atakaa. Na dalili mzuri ya kuonesha kwamba wanawake waumini hawatembei na habari zitaleta fitna, angalia mama yetu Aisha radhiallahu anha. Watu walimsengenya mji mzima, wanasema yeye ni mzinifu kwa mwezi mzima na hajui, kwa mwezi mzima na hajui. Na aliyemjulisha alimjulisha akidhani anajua tayari. Alijikua akasemaje? Akasema Mistah ameangamia. Aisha anamuuliza, mbona unamlaani mtoto wako na alipigana Badri, unasema ameangamia? Akamwambia, kwani hujui? Basi mimi najiambia unajua. Anasema la, mimi sijui lolote. Kwa mwezi mzima na hakuna mtu ambaye kwamba amemletea habari mbaya. Je, sisi ambao kwamba saa zingine zile habari ambazo kwamba zimejaa nyumbani, mtu anajua nikitoka hapa nikienda area fulani nikisema habari hizi watu watachukiana. Mtu ambaye kwamba anajua kuna malaika kule kaburini wamewekewa kuadhibu watu kwa tabia ya kuleta fitna between watu, saa zingine atasema wacha mimi niuchunge ulimi wangu nisije nikaandikiwa madhambi na kaburini kienda kupata adhabu, kwa sababu kule kaburini kuna malaika Munkarun wa Nakir. Ni mtu ambaye kwamba anaamini malaika italeta khashia ya Allah ndani yake, because hawa malaika ni waja wa nani? Wa Allah. Hawamuasi Allah alichowaamrisha. Hakuna siku ati mimi nitasema kitu mbaya malaika andike nimesema kitu mzuri. Itakuwa ndani ya kitabu changu na siku ya kiyama itaenda kuletwa. Kwa hivyo mu'minat ni watu ambao kwamba wanaamini malaika, wanaamini mitume. Na miongoni mwa kuamini mtume ni kuamini mitume wote walitoka kwa Allah, walikuja na message ya ukweli.
Walizungumza ukweli kuhusu Allah, lakini kubwa zaidi ni nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu yoyote ambaye kwamba amesema anafaa kutiiwa na anafaa kusikizwa, alayhi afdalu salamu atamu taslim. Na tutajuaje mtu anamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amemwamini kama mtume? Tutajua kwa yeye kuambiwa ili jambo unafanya, hii kushuka hizi nywele ambazo kwamba umeunganisha. Mtume wa sallam amesema wamelaaniwa wenye kuunga nywele na wenye kukosa kuunga. Mwanamke hata kama nywele zake zinakaa aje, yeye atazichana, zipake mafuta, zioshe, na utamuona ameguza zile nywele zingine, kwa sababu anamwamini Muhammad ni mkweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio inaonesha imani ya mtu. Ni mtu kuambiwa ili jambo umefanya ndio limekuwa likifanywa na babako, limefanywa na mamako, limefanywa na nyanyako, mama zako, jadi na jadi wamekuwa wakilifanya, lakini kulingana na dini yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii si katika mafunzo yake. Mtu kuamua nampenda mamangu na mimi sisemi mimi ni bora kuliko mamangu, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza, mimi simpatii mamangu kauli juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa nampenda na namheshimu, lakini mimi na mamangu tunafaa kuacha yale tulikuwa tunayashika na tushike ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio inaonesha imani. Imani iko hapa ndani, lakini kitu inaonesha ni nini? Ni habari itakufikia na useme wallahi mimi nimesikia na nimetii. Allah anasema ndani ya Quran, innama kana qaula almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi, hakika kauli ya waumini wakiitwa kwa Allah na mtume wake, ayaqulu sami'na wa ata'na. Hawana kauli nyingine, hawanaga lakini. Lakini unajua hapana. Nani amesema? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi basi mimi sina lakini. Na hivyo ndo wanawake wa sahabiyat walikuwa. Nyinyi mkisikia kwamba ni wanawake, ukisikia sifa zao mpaka unasema mashaallah, ningekuwa kama wao. The only difference ya wao na sisi ni nini? Ilikuwa ikishuka aya, hata kama wamezoea kwa miaka 20, miaka 40 amekuwa akifanya, anasema leo hii nimewacha kwa ajili ya imani yangu kwa Allah. Leo hii mimi nimewacha kwa ajili ya imani yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa habari za maajabu zaidi unapata katika vitabu za tafsir. Jueni hijab, 13 years za Maka hijab bado haijashuka. Wanawake wanavaa tu nguo za heshima, hawajaambiwa wavae hijab. Wako ndani ya Madina mwaka wa kwanza, mwaka wa pili inashuka aya za hijab. Anaambiwa Mtume wa sallam awaambie yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie zile jilbab zao, kwamba nguo imetoka kwenye kichwa, umevaa mavazi yako ya kawaida, because walikuwa wanavaa nguo. Jilbab ni nguo ambayo kwamba unavaa baada ya kuvaa nguo za kawaida. Yaani umevaa unaona nimedunga niko smart, sasa nataka kutoka nje, unaongeza sasa ile ya juu. Ukiwa ndani ya nyumba uko vile umevaa nguo, si kwamba uko uchi. Kisha unaongeza ingine ya kukufunika iweze kukuzuia kutokana na fitna ambazo kwamba ziko huko nje. Mwenyezi Mungu akuprotect. Na iliposhuka hizi aya na ile aya nyingine kwa kauli ya baadhi ya sahaba, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, walikuwa wanawake wanavaa shuka ambao kwamba imeenda hivi nyuma, shuka iliyo kwa kichwa ilikuwa inaenda nyuma, hapa kwa kifua saa zingine ilikuwa shingo iko wazi na part fulani ya kifua. Kumbuka hapa hijab haijashuka, lakini bado wanafanya nini? Wanavaa mtandio. Mtandio uko kwa kichwa umeenda na nyuma, ulikuwa unavutia huku nyuma. Allah akasema kilichokuwa kichwani khimar ikuje ifunike mpaka mbele, juyub ikuje ifunike mpaka nini? Kifua cha mwanamke. Walikuwa hawana jilbab ya mshono. Ama mafundi si kwamba walikuwa wanajua hii aya itashuka wakashona jilbab kabla, sivyo? Wanawake wa kisahaba walisemaje? Hawakusema haya nimesikia aya imeshuka, wacha basi wiki mbili nitafute jilbab zangu. Hawakusema hivyo. Hawakusema sina pesa ya fundi saa hii nitaanza Ramadhani inayokuja. Wao walifanya nini? Masahaba wanasema Madina iligeuka kana kwamba ilikuwa imejaa makurabu. Wanasema wanawake wa Kiansar waliingia ndani ya nyumba wakachukua yale mashuka yao makubwa makubwa, wakatoboa shimo mbili wakajiwekelea. Shimo mbili za nini? Za macho kuona. Wakajiwekelea wakatoka. Yaani anaenda kumtafuta fundi lakini ashatekeleza amri ya Allah. Wallahi hiyo ndo iman. Na that is the only difference ya sisi na wao. Kwamba si kwamba hakuna difference kubwa sana. Nyinyi si kama wanawake wengine, lau kama mtakuwa mmemwogopa Allah na ukakuwa uko na iman. Difference kubwa ambayo kwamba tuko nao ni kwamba wao walikuwa wakisikia Allah amesema, walikuwa wanasema wallahi mimi nimesikia. Because walijua maana ya kuwa Muislamu na imani ilikuwa imejaa wapi? Nyoyoni zao. Na leo mwanamke wa leo akikuwa yuko vile, yeye akisikia Allah amesema anaacha yote, hii sifa ameipata. Sifa ya imani. Kwa sababu tulivyosema imani iko hapa ndani, lakini inaonekanaje? Kwa vitendo zako zinafanya nini? Zinaonekana.
Hiyo mtandio umevaa, hiyo hijabu umevaa, ile swala umeswali asubuhi, zile mambo ya dini ambayo kwamba unafanya, somo ambayo kwamba unafunga, ni nini inaonekana imetoka wapi? It is from here. Ni moyo kwanza ilikubali kabeba kama iman, ndo maana matendo ya nje yakafanya nini? Yakawezekana. Hizi sifa zingine itakuwa rahisi kuzielezea kwa sababu tayari ushafahamu Uislamu na nini? Na iman. Umeamini Allah, ukaamini malaika wake, mitume wake, ukaamini nini ingine? Billahi wa malaikatihi wa kutubihi, ukaamini vitabu zake. Quran, kulikuwa na vitabu pia kabla ya Quran. Maneno yote yaliyo ndani ya Quran, mtu anaambiwa ndani ya Quran kuna aya ambayo kwamba Allah anasema eda ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kama ni mu'min anafaa kusema maadamu Allah anasema hivi, basi mimi nitatekeleza hivyo. Lakini kama si mu'min ndo anasemaga lakini si mimi mamangu alikuwa anakaaga hivi, yeye alikuwa akaagi hivyo. Na mambo ni aya ndani ya Quran. Kwa hivyo imani ambayo kwamba iko ndani yetu hairuhusu mtu kusema lakini wakati Allah amefanya nini? Wakati Allah amesema. Na Allah amesema wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Si juu ya muumini mwanaume wala muumini mwanamke akisikia Allah amepitisha ati aseme I have a choice. Imani inamaanisha nini? I do not have a choice maadamu Allah amefanyaje? Allah ameamini. Tunaenda next. Umekuwa Muislamu, iman alhamdulillah, umefika daraja ya pili ya iman. Tunaenda katika qanitin. Qanitin ni aina ya kutii ambayo kwamba inakuja na mtu kunyenyekea, kwamba hamtii Allah just because kwamba sasa nitafanyaje? La, anamtii Allah hali ya kwamba ni mahabbatan lillah, kwanza inamvutia kwa Allah na kujinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnajua ni mwanamke gani alisifiwa na hii sifa qanitin? Qanita, the only woman mentioned in the Quran by name. Nani? Allahumma barik. Inaonekana class huku ni mzuri. Barakallahu fikum. Mashallah, inaonekana mama zangu wanasoma na dada zangu. Allahumma barik, Allah awabarikie. Maryam binti Imran ndo mwanamke peke yake Allah amemtaja kwa jina ndani ya Quran. Wengine wote wametajwa kwa sifa zao. Sifa fulani inaashiria, unajua huyu ni Maryam, huyu ni Aisha anatajwa, huyu ni Asia, huyu ni kadhaa. Maryam ametajwa kwa jina. Na wallahi ni kutokana na sifa ambazo kwamba alizibeba. Mwisho tutakuja tuhitaje hiyo sifa ili stand out kwa Maryam. Lakini pia Allah anasema alikuwa ni katika watu ambao kwamba walimtia Allah kwa kuwa ni wanyenyekevu. Na Allah anasema waqumu lillahi qanitin, mkienda kusimama ndani ya swala simameni mbele ya Allah mkiwa mmenyenyekea. Na hii inaonesha kwamba mtu yote, hii aya waqumu lillahi qanitin inaonesha jambo ambalo kwamba labda nitataja nje ya mada kidogo. Makosa ambayo kwamba tunafanya katika swala ni mtu akona uwezo wa kusimama na akose kusimama ndani ya swala, hasatan sala za faradhi. Kivipi? Mtu ameumia magoti, kumaanisha hawezi sujudu vizuri, lakini akija msikitini alikuja akifanyaje? Alitembea akiwa amekaa? Alikuwa amesimama, sivyo? Lakini kwa sababu hawezi sujudu vizuri, ukampata ndani ya msikiti. Shida iko hapa kwa magoti, na si kwamba magoti ikunjiki, inakunjika, lakini hiyo kidonda hawezi sujudu juu ya hiyo magoti. Ukapata mtu huyu anawacha kusimama na anakaa kwa kiti, na akimaliza swala anafanyaje? Anasimama tena anaenda nyumbani. Qumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Allah hali ya kwamba nyinyi ni wanyenyekevu. Isikuwe taklifu kwako ikakudhuru kusimama, lakini pia vile vile usije ukakosa kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah kiasi cha kwamba unaweza fanya yote kwa kusimama isipokuwa kusimama mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unaweza simama ndani ya milango ya kila mtu isipokuwa mlango wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kimbia kwa kila mtu na shida zako isipokuwa ukimbilie kumsimamia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kumaanisha qanitan, unakuwa ni mwenye kumtii Allah. Kumtii Allah katika hali zako na hali ya kwamba unajiweka mnyenyekevu mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu tumetoka, tunaenda sadiqat. Sadiqat ni wakweli. Wakweli, ukweli ni katika sifa ambazo kwamba zimesifiwa ndani ya dini yetu. Na ukweli kila pahali ndani ya dini yetu imeitwa jina tofauti. Ukweli ndani ya ibada imeitwa ikhlas. Ukweli katika maneno imeitwa ukweli. Ukweli katika Uislamu wako imeitwa Uislamu, na uongo katika Uislamu wako imeitwa unafiki na mfano wake.
So ukweli, Mtume wa sallam anasema ndani ya hadith, alaikum bisidq, mimi nawahusia nyinyi kuwa wakweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri. Allah amempatia ilham mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anatueleza ukweli unaelekeza katika bir. Bir ni nini? Wema. Yaani wema wote umefungamana na wewe kwa kusimama na ukweli. Kuwa mkweli na Allah, kwamba Allah amekuamrisha jambo, usiseme mimi siwezi na Allah amekupatia capability. Usiseme mimi siwezi na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uwezo. Kuwa mkweli na Allah. Kisha anasema Mtume wa sallam, yahdi ila albir, siku zote ukweli inapelekea mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wallahi mtu akishakuwa mwema anaenda peponi. Wa inna arrajula la yasduqu hatta yakuna siddiqa, na mtu ataendelea kusema ukweli, wa yataharra sidqa, na ataendelea kufanya bidii katika kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka andikwe mbele ya Allah kwamba huyu mtu ni mkweli. Miongoni mwa watu watapata janna ya juu kabisa ni watu ambao kwamba walikuwa wakweli, walikuwa wakweli na Mola wao na wakawa na wakweli na waja wa Mola wao. Mtu akajihakikisha kwamba anazungumza ukweli. Na hii hadith kitu inanifundisha, inanifurahisha ni nini? Ni kwamba si kwamba ukweli kila wakati ni ndo the easiest thing. Tena wakati mwingi kudanganya ndo rahisi kuliko kufanya nini? Kwa mkweli. Tena wakati mwingi hii ukweli itakuingiza ndani ya matatizo. Uko wapi? Niko barabarani, nishafika, niko hapa, uko nyumbani hujatoka. Unajua nikisema niko nyumbani huyu jamaa atakasirika, si ndio? Wewe kuwa mkweli akupigie makelele leo, kesho utakuwa punctual. Tuko pamoja? Na mtu anaulizwa swali, uko nyumbani mmepika? Tushapika hata chakula ishaiva. Kwa sababu huyu mtu nikimwambia tujapika atapitia hotelini anikasirishe. Wewe mwambie sijapika. Na ndo maana ndo sasa nataka kuingia kupika. Sijatoka ndo nataka kuingia bafu saa hii. Wallahi wacha watu wajue kwamba saa zingine unaweza wa disappoint, lakini wacha watu wajue kwamba hakuna unayemuogopa katika binadamu zaidi ya Mola wako. Prove Uislamu wako kwamba wewe ni mkweli siku zote. Uko ndani ya kesi, wewe ndo ulifanya makosa. Sema mimi ndo nilifanya, mimi ndo nilisema. Uonekane mbaya, lakini katika wewe kukubali, it is one way ya wewe kutoka ndani ya nini? Ndani ya makosa. Nikiwa mdogo ndani ya tahfidh, tulikuwa na tabia saa zingine ukikosea Quran, mwalimu si ameshikilia Quran hivi, unachungulia. Ukikosea, kwa sababu mimi najua nikikosea mwalimu na amejua nimekosea atanichapa. Kwa hivyo tulikuwa nafanya tabia unachungulia hivyo, kishaona hiyo aya unaisoma vizuri. Mwalimu wangu alikuwa na tabia kutuambia, leo umesoma yote hivi kwa kuchungulia chungulia na kuwa muongo, Quran hauwezi ijenga hivyo, because yaliyoko Allah hayapatikani isipokuwa kwa njia ya Allah, kwamba ukuwe mkweli. Na alikuwa anatuambia mara mingi, ile juzuu umechungulia chungulia utawahi jua, lakini ile umekosea ukachapwa na nini, siku zote utapata kwamba unaijua, kwa sababu number one, Allah baraka zake ziko pamoja na ukweli. Na wallahi mimi nawapia kwa jina la Allah, mimi nimeona watu wakitoka na ukweli ndani ya sehemu ambazo kwamba binadamu hangeweza kutoa. Hata mimi kama mwalimu nimejionea maajabu na wanafunzi wangu. Kuna wakati kama miaka 4 nyuma nilikuwa nawaambia, wewe nidanganye, niambie ukweli mimi nikasirike, lakini Allah afurahie na wewe. Sasa mwanafunzi alikuwa anakuja anamuuliza, kwa nini umechelewa? Anaambia, ustadh, nilikuwa nimelala. Mwingine anasema nilikuwa nimewatch TV mpaka time ikapita. Mwingine anasema ilikuwa ni kadhaa. Saa zingine mtu anakuambia ukweli, mi nadhania ni labda roho yangu mzuri, namwambia wewe ingia class, na siku nyingine usilale mpaka time ipite, siku nyingine usiwatch TV, ama anamsomea kidogo anaenda. Baadaye wakati tunazungumza anaambia, ustadh, nikwambie kitu maajabu kuhusiana na ukweli. Mimi nilikuwa barabarani nasema, ya Rabbi, leo najua naweza mdanganya ustadh na nikatoka kwa hook, lakini ya Allah nimeamua kukuridhisha wewe, ni hata kama ustadh atakasirika, na mimi najua ustadh yuko chini ya amri yako, ya Allah lainisha roho yake. Sasa mimi nadhani nimemsamea mimi, kumbe kuna mtu huko alikuwa na conversation na Allah. Na ni nini nilifanya akakuwa na hiyo conversation na Allah? Mimi nadhani labda mimi tu ndo nimemsamehea, najiambia kaka katoto kajinga, kama niambia mpaka ukweli kalikuwa kamelala, wewe ingia class. Lakini ananiambia mimi niko nimwambia ya Rabbi, mimi ya Allah nitamwambia ukweli nikufurahishe wewe, lakini ya Allah nitoe ndani ya hiyo shida. Na saa zingine watu wanazungumza ukweli wakati wa adhabu, labda unapatia na adhabu ndogo ndogo, kisha mmoja anazungumza uongo. All of a sudden unashangaa umempatia adhabu kubwa kuliko wengine wote bila ya kujua. Kwa sababu kwanza namba 1 alimkasirisha Allah kabla ya kukasirisha wewe. Alimkosea Allah katika kutaka kuridhisha nani? Kuridhisha wewe. Na ndio maana ukishasikia Allah anasifu wanawake wa kweli na ameweka ndani ya Qur'an, wewe ndani ya kesi ingia ndani ya shida.
Wewe zungumza ukweli, uko ndani ya shida gani? Wewe zungumza ukweli. Kama ukijua nitaingia ndani ya shida kidogo, lakini afadhali niingie shida na waja wa Allah kuliko nani? Kuliko Allah. Because maisha yangu yako katika mikono ya nani? Ya Allah. Na hii ndo miongoni mwa sifa Mtume wa sallam ameziamrisha. Mwisho nikimalizia hiyo hadith anasema wa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Uongo inapelekea katika uovu. Anasema wewe haujuagi the more unakuwa muovu mpaka the more unazidi katika kudanganya. Nimewahi ona moja katika waandishi anasema nimepatana na watu waongo katika maisha yangu mpaka hao waongo wameanza kuamini uongo yao. Ushaona mtu ni muongo mpaka wakati anadanganya na analia. Yaani mpaka moyo imeamini, yani yeye ni muongo mpaka ashaanza kuamini uongo yake ni ukweli. Mtume sallam anasema inakupelekea katika uovu. Wallahi mtu anaingia analia. I think wengi katika nyinyi mnajua kwamba mi pamoja na Sheikh Ali tulikuwa jela si muda mrefu uliopita, na katika watu ambao kwamba walikuwa wako jela wengine, kuna mmoja tulipatana naye si Muislamu, anasema mimi ule mtu ameniweka hapa, nimekaa hapa 4 years for murder kwa kitu mimi sijafanya. Na anasema yule ambaye kwamba alinisingizia hili jambo alisimama mbele ya judge mpaka akalia. Ni mwanamke alisema kwamba huyu ndo aliua mtoto wangu. Alikuwa mke wake, wakakosana, watu wakamchocha wakamwambia fanya hivi huyu mtu aende kabisa kabisa. Kulikuwa pia na mambo ya mali. Anasema mimi nilikuwa najua atadanganya, lakini sikuwahi jua mpaka machozi atatoka akiwa muongo. Anasema nilikaa nikamwangalia mpaka unalia seriously, na mtoto nilibeba kwa mkono yangu tukaenda na wewe hospitalini. Siku zote tumekosana na wewe, lakini kwa mtoto mimi unajua kabisa mimi roho yangu. Anasema basi hata kama ni kumuua si ningemuua yeye kuliko huyu mtoto. Anasema alikaa akalia. Anasema the first 2 years kila nikikaa katika maombi nilikuwa nasema Mungu usiwahi jalia kitu yote muende vizuri katika maisha yake. Na yeye akiwa jela anapatiwa habari za ule mtu kule nje vile maisha yake imeharibika na mfano wake. Angalia ile uovu ambao kwamba uongo imekuja imempelekea. Na wallahi ni wangapi ambao kwamba mimi nilikuwa niko nao kule ndani, wao kuwa pale ndani, mateso wanaopitia, madhila wanaopitia ni kusingiziwa tu na ni uongo, na hilo uharibifu imefanywa. Ndio siku moja wako na hope ya kutoka, lakini huyu mtu akisimama na wewe mbele ya Allah, wewe unajiona utakuwa hali gani? Kuna wazee wako kule ndani kwa sababu ya mali, mtu alimwekea kesi ya defilement, akasema huyu alirape mtoto, akaenda jela, wakabakia na mali. Ndio mtaipata, lakini ukisimamishwa, do you think Allah atakuwa mzuri na wewe? Ndio nafaulu na shamba kidogo, shamba ambao kwamba labda hata hutawahi kaa kuienjoy. Hali ya kwamba nini imepelekea watu? Wallahi wengi waliokule ndani ni uongo ya mashahidi, uongo ya mapolisi walioshika, na mimi nakwambia ni majority waliokuwa ndani. Na ndio maana ukiona Allah anasifu watu wa kweli, unakuja unajua ukweli ni sifa ingine ambayo kwamba haina mfano. Na ukitaka usikuwe muongo katika vitu kubwa, usikuwe muongo katika vitu ndogo. Wewe sema hii chakula sema sikuweka kitunguu. Nikuachia 300, mbona hii chakula iko hivi? Mwambie sikuweka nyanya, sikuweka kitunguu. Cha pesa ulipeleka wapi? Ah, nilikuwa nataka kununua switi nikule pia na mimi nijifurahishe. Zungumza ukweli. Wacha mtu ajue mke wangu anakatagamia anajiekea, lakini anajua mke wangu si muongo. Wacha mtu ajue dadangu anaweza fanya yote lakini si nani? Si muongo. Na from hivi uongo, ukweli ndogo ndogo mpaka pahali unakuwa mkweli. Mvulana anakuambia I love you, lakini unamwambia wallahi I love you too, lakini mimi siendi na wewe popote bila radhi za wazazi wangu. Kwa sababu unakuwa ni nani? Mkweli. Kwa sababu uongo inazaa khiana. Mtu anaona msichana wangu mzuri ndani ya nyumba mwanamwali na ameshakuwa na Abdallah, Abdurrahman, Abdunani, zote zilianzia na wapi? Uongo ndogo zilipokuwa ndogo kwako, kubwa ikufanya nini? Haikuja kuwa kubwa kwako. Na hivyo ndo watu inaendelea. Mtume sallam anasema inaelekeza katika uovu, uongo inaelekeza watu kuwa waovu zaidi. Wa inna alfujura yahdi ila nar. Na huo uovu ukishaufikia, unaanza na uongo, unakuwa muovu, kisha baadaye unafanya nini? Unaingia motoni. Na Mtume wa sallam akasema wa innal fujura yahdi ila nar, na inaelekeza motoni. Na kuna watu wanatembea juu ya mgongo wa ardhi na wameandikwa huko juu, ameandikwa fulani mtoto wa fulani ambaye kwamba ni mkweli. Uzuri wa ukweli ni hiyo kwamba huko juu ya bingu hauandikwi tu kwamba jina lako hivyo, yuktaba inda Allahi siddiqa. Kuna mtu ako katika mgongo wa ardhi tunaona ni binadamu wa kawaida, lakini huko mbele ya Allah ameandikwa huyu mtu ni mkweli, mkweli wa kupita kiasi. Na kuna mtu ni muongo katika ardhi, Mpaka kule juu mbele ya Allah ameandikwa nani? Kadhaba. Huyu ni mtu muongo. Yaani anajulikana huko juu sifa yake ni ya uongo. Mimi nawauliza swali, faida gani duniani win kesi zote kwa uongo na huko juu mbinguni kila mtu anajua wewe ni muongo? Na umekosa nini? Kesi ulose hapa duniani, kesi ndogo ndogo, saa zingine uonekane mbaya, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Allah umeandikwa huko mbele sidiqan, huyu ni mtu mkweli. Ni nani ambaye kwamba amelose? Wallahi afadhali ambaye kwamba atashindwa kesi ndogo ndogo za binadamu hapa na akawin kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Afadhali mtu ambaye kwamba alikasirisha binadamu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akafurahia yeye naye kwamba ni mkweli. Na ukweli siku zote mtu asema sasa mimi nikikubali kitu kama hiyo itakuwaje? Wallahi ukikubali, ukisikia kwa mfano kama ni jambo la uovu, ukisikia uchungu wake Allah atakusaidia kuondoka. Lakini kwa kila kesi mbaya ukiwa unatoka na uongo, inakuencourage wewe kuwa muovu zaidi. Wallahi na mimi naamini yule ambaye kwamba ameweka wale watu tulikuwa nao kule ndani, si uongo yake ya kwanza hiyo. Kuna pahali alianzia. Mpaka sasa hivi kuna binadamu wanadhalilika. Mtu anageuzwa mwanamke kwa sababu ya kutamani sabuni. Sabuni. Na kijana wa Kiislamu alipatikana akinajisiwa na moja katika ambao kwamba si Waislamu. Baadaye anaulizwa ni kwa nini, anasema alikuwa ametamani maziwa. Na hakuna mtu anamtembelea, sifa yake isharibiwa huko nje, hakuna mtu anataka kwenda kumtembelea jela, angaa mwachie risiti ya 100 ya maziwa. Sasa akawa anatamani maziwa na mtu akamwambia ukitaka maziwa basi kubali ile maneno. Subhanallah, ni mtu kwa kuchukia, hapendi, yeye si mwanamke, hataki hiyo sifa ikuwe ni sifa yake, lakini anaikubali kwa sababu tu ati ametamani maziwa tu. Anasema niko na 2 years sijawahi kunywa maziwa. Na mimi naonaga watu wengine, na jela hakuna rahma, kila mtu anasema ni nafsi yangu, nafsi yangu, sio? Hebu niambie, kama mtu alimuingiza hapo ndani kwa uovu, huyu mtu mbele ya Allah ataenda kumjibu Allah nini? Sasa hivi tunasikitika kwa uongo, kila mtu anasikia vibaya, but believe me, aliyeweka huu uongo, aliyemsingizia alichomsingizia, si uongo wake wa kwanza. Uongo ulianzia mdogo mpaka akafika pahali rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo ikageukwa mpaka akaona mimi nikizungumza uongo kuna makosa gani? Sadiqat, wanawake wa kweli. Allah atujalie tuwe wanaume wa kweli na muwe wanawake wa kweli. Next, sabirina sabirat. Hizi sifa kila inayokuja ni tamu kuliko iliyotangulia. Anasema wenye kusubiri wanaume, wenye kusubiri nani? Wanawake. Asabru la yaadiluhu shay, subra haina mfano wake. Na kwa nini mtu atawezana na subra? Kwa sababu aliweza kuwa Muislamu, akaweza kuwa muumini, akaweza kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah. Sasa subra imekuwa ni rahisi kwake. Anafiwa na mtoto wake, anasema ni cha Allah alichonipatia, ni chake alichochukua. Kwani wewe usikii uchungu? Anasema alivyokuwa anasema Mtume wa sallam, innal qalba la yahzan, wallahi moyo wangu unauma, wa innal aina la tadma, macho yangu hayakauki machozi, lakini mimi wala aqulu illa ma yurdillah, mimi utawahi nisikia kitu yote anazungumza ambapo kwamba imridhishi Allah. Mtu yuko katika msiba, amepoteza mamake kipenzi, lakini wewe umsikia akizungumza kufuru, haumsikia akimtukana Allah. Subra ya hali ya juu imetoka wapi? Wallahi, alipoweza kujua Uislamu, akajua uumini, akanyenyekea mbele ya Allah, akakuwa mkweli. Hata alikuwa mkweli na Mwenyezi Mungu, kwa sababu iko hapa ndani. Na Mtume wa sallam anasema as-sabru inda sadamatil ula, subra huwa inabainika wakati ambao kwamba msiba uko fresh, wakati tu hiyo kitu imekugonga, wakati habari imekufikia, hapo ndo unajua uko na subra ama hauna. Na hii ilitokana na hadithi ambayo kwamba wanataja wasomi wetu. Mtume wa sallam alipata mwanamke ambaye kwamba alikuwa amepoteza mtoto wake na akawa analia na anafanya manyoe, yani anazungumza maneno mabaya. Mtume wa sallam akamwambia isbiri ya amat Allah, yani kuwa na subra wewe mja wa Allah. Akamwambia wewe unajua msiba wangu mpaka uniambie mimi nisubiri, wewe unajua ni nini imenipata? Then Mtume wa sallam akaenda. Baadaye akaambiwa aliyokuwa anazungumza nawe ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwake akamwambia wallahi sikujua. Akamwambia Mtume wa sallam asabru inda sadamatil ula, subra inadhihirika pale mwanzo msiba umekupata, unaambiwa fulani amefariki, pale sasa ndio subra. Kwa sababu gani? Msiba huwa mzito zaidi wakati ule wa kwanza. Fulani amepata accident, fulani hayuko na sisi tena, fulani ameshikwa, fulani maradhi yamempata, kuna hasara fulani, ulikuwa uko na pesa fulani imeibiwa, simu yako imeenda. Yale maneno unazungumza pale mara ya kwanza ndo subra. Na subra ina katika imani yako. Mnakumbuka tulizungumzia